Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya mabadiliko ya mpinzani wa Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa IBA, Hassan Mwakinyo ameweza kuandika ujumbe kuelekea kwa mashabiki huku akionekana kuto kufurahishwa na hiki ambacho kimejitokeza. Hassan Mwakinyo hapo awali alipaswa kucheza dhidi ya bondia Rayton Okwiri kutoka pale nchini Kenya, lakini taarifa zilizotoka hivi karibuni ni kwamba bondia Rayton Okwiri hawezi kuja kucheza na Hassan Mwakinyo, na hatimaye Hassan Mwakinyo amepewa Julius Indongo, bondia ambaye walishakutana mwaka 2021. Kwa hiyo kwenye mabadiliko haya nataka nikusogezee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kwa mashabiki zake kuelekea kwenye pambano hili ambalo litapigwa tarehe 29 Septemba mwaka huu 2023. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika, anasema: napenda kuwataarifu mashabiki zangu ya kuwa kumetokea mabadiliko kidogo juu ya kubadilishiwa mpinzani, na hii ni baada ya bondia Okwiri kurusha chupi kuchomoa game. Binafsi sijaridhishwa na mabadiliko haya, lakini ni bora kugawa chakula kilichokwisha andaliwa kuliko kutupa. Natumaini mashabiki zangu ni waungwana na kwa pamoja mtayaelewa mabadiliko haya. Hiki ndicho ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akiweka tangazo la mabadiliko, akionekana kwenye dashboard yuko yeye na huyu bondia kutoka pale Namibia, namzungumzia Indongo. Sasa baada ya Hassan Mwakinyo kuandika ujumbe huu, mashabiki na wadau waliweza kutoa maoni yao kwenye ukurasa wake wa Instagram wakiwa wanazungumzia kile ambacho Hassan Mwakinyo amewaarifu, na nataka nikupitishe kwa baadhi ya watu ambao waliweza kukiandika. Wengi wanasema kwamba huyo Mkenya anaonekana amejaribu kumfuatilia Hassan Mwakinyo, ameona moto wa kuotea mbali, kwa hiyo ameona ajitenge mapema. Lakini pia wengine wanasema kwamba huenda kwenye hili pambano Rayton Okwiri ametonywa kwamba Hassan Mwakinyo sio mtu wa mchezo. Wengine huku wakitaka kuona namna ambavyo Hassan Mwakinyo anaweza akapata challenge kutoka kwa huyu bondia ambaye alishakutana naye mwaka 2021, huku wengine wakimshauri Hassan Mwakinyo kuwa makini kwa sababu Indongo walishakutana, hivyo atakuwa na roho ya kuweza kulipa kisasi. Nikusomee kile ambacho watu wameweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo wakizungumziaje mabadiliko haya baada ya Hassan Mwakinyo kuwaomba radhi na kutokuridhishwa, lakini Hassan Mwakinyo akitaka chakula ambacho kimeshaandaliwa kisimwagwe bali kiweze kupewa mtu mwingine. Huyu akasema mpaka Ijumaa asubuhi, ukiona haieleweki waachie wao, tena ikiwezekana mpe toa kiduku waweze kukusaidia kama wanakukimbia kimbia sana. Lakini mwingine akajitokeza akasema kila laheri champion, haya mabadiliko wala yasikutishe, naamini utafanya vizuri, sisi mashabiki tunaendelea kulisubiri pambano lako kwa hamu kubwa. Akajitokeza hapa Plate Hadija akawa ameuliza akasema imekuwaje tena, sisi tunamsubiri kwa hamu huyo Mkenya, lakini nashangaa mabadiliko yamejitokeza kama haya, huyu Mkenya kazingua. Official Njao aliweza kuandika comment kama hiyo. Si ulishawahi kumpa kichapo huyo, anakuja tena anatafuta nini? Mafolsa akawa ameweza kuuliza swali kama hili kwa Champions one time. Mwingine akajitokeza Mo Queen akasema ulipo tupo champion, sisi tunaendelea kukufuatilia wala hatuna mashaka na haya mabadiliko, tunaamini utakuja kufanya kitu kikubwa. Mwingine akasema Msena na huyo mkanyage kama kawaida, tena afie ulingoni safari hii. Akawa ameweza kuandika comment yake kwa namna hiyo. Julius Indongo kwake ni rematch, last time alikalishwa hapa Bongo, jiandae vya kutosha mzee. Akawa ameweza kuandika ujumbe na sins 99. Abian akasema Afrika huna mpinzani, tunataka bara la Amerika, Asia, kama vipi turudiane na Rainrush Akpian, mambo yatakuwa mazuri. Akawa ameweza kuandika ujumbe wake kama huo. Mzimbabwe akasema anamuonea huruma sana Julius Indongo, akawa amecheka. Lakini mwingine akasema timu Mwakinyo nipo hapa, naomba like zangu za kutosha. Haya mambo ya kawaida kwenye comment mbalimbali. Twendeni tukaangalie ngumi za kiprofessional kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Kang Matoza akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Huyu jamaa ambaye atapanda naye ulingoni anatokea taifa gani? Bwana ametokea Namibia. Mwingine akasema Kisatu akasema mikono itaongea, usiniangushe msena wangu, akawa amemtag pale Hassan Mwakinyo. Lakini mwingine akasema hii fight umeshashinda tayari Platinum, akawa ameweza kuandika ujumbe kama huo. Tutaishi naye tu wala haina shida.
Kwa hiyo kwenye mabadiliko haya, Zahir Shali Hassan Mwakinyo yuko tayari kucheza na bondia huyu Indongo, bondia ambaye walishakutana mwaka 2021. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba alfajiri ya leo Julius Indongo alikuwa amewasili tayari kwa ajili ya pambano hili kuwania ubingwa wa mabara wa IBA, na Puff Promotion wakawa wamempokea kwa uzuri na kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo makubaliano yameshafanyika, tusubiri kuona maandalizi ya Puff Promotion kuelekea kwenye hili pambano, lakini pia tukisubiri kuona haya mabadiliko ambayo yamejitokeza. Je, kwa upande wa Julius Indongo anakuja kujiuliza kwa Hassan Mwakinyo, atatoboa au kichapo kiko pale pale kama kile ambacho kilijitokeza mwaka 2021? Sisi tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Mwaka 2021 Hassan Mwakinyo wakati anacheza na Julius Indongo alikuwa anatetea ubingwa wa Africa Boxing Union, nazungumzia ubingwa wa ABU, pambano ambalo alimchapa kwa technical knockout kwenye raundi ya 4. Tusubiri kuona kwenye pambano hili mambo yatakuwaje, lakini kuelekea kwenye hili pambano namuona namna ambavyo Julius Indongo anaweza akawa ni mpinzani sahihi sana kwa Hassan Mwakinyo. Tukiangalia pambano lake la mwisho kucheza, tumeona amecheza nchini Russia. Wakati wa Hassan Mwakinyo pambano lake la mwisho mwaka huu amecheza katika taifa la Tanzania. Lakini cha pili, Julius Indongo anarudi Tanzania, linakuwa pambano lake kwa mara ya pili anakutana na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo ile pambano la kwanza baada ya kupoteza, manake atakuwa na shauku na kila hali ya kutaka kuweza kufanya vizuri kwenye pambano hili la marejeano. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo ajishike, na kama amejiandaa kwa uzuri, tusubiri kuona burudani itakavyokuwa. Lakini sio game rahisi, ni game ngumu sana mimi kwa upande wangu naiona, kwa sababu Julius Indongo amekuja kujiuliza. Na kwenye sentensi ambayo ameweza kuzungumza wakati waandishi wa habari wamemnasa airport, alisema kwamba amekuja Tanzania kulipa kisasi. Kwa hiyo sasa hii kauli yake ni dhahiri shahiri ya kwamba kuna kila sababu ya Hassan Mwakinyo kuweza kujiandaa kwa uzuri kuelekea kwenye hili pambano. Lakini mwisho wa siku Hassan Mwakinyo kwa upande wake alishawahi kuulizwa kuhusiana na mambo ya mabadiliko ya mabondia kabla ya mchezo, akasema kwamba yeye mara nyingi huwa anajiandaa kwa ajili ya pambano, huwa haangalii sana mpinzani wake ni nani. Yeye mara nyingi sana huwa anajiandaa ili aweze kupata matokeo mazuri ya ushindi kwa bondia yote ambaye anakuja mbele yake. Zahir Shari tumeona kwenye ujumbe ambao ameweza kuandika, yuko radhi kucheza na bondia huyu kutoka pale Namibia. Mabadiliko haya yameweza kujitokeza, ana kila sababu ya kuweza kupanda ulingoni. Lakini cha pili, kwenye huu ujumbe ameonyesha kwamba alikuwa na shauku hata yeye pia kucheza na Rayton Okwiri, bondia ambaye alikuwa na shauku pia ya kucheza na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo alitamba, alitamani kumuonyesha ukubwa wake Okwiri, lakini ndio hivyo imeshindikana. Tusubiri kuona burudani nzuri, burudani nyingine kutoka kwa mpinzani ambaye anakuja kwenye rematch dhidi ya Hassan Mwakinyo. Mashabiki pia wameonyesha ungwana, wanatamani kuona burudani ya Hassan Mwakinyo kwa bondia yoyote. Kwa hiyo huyu Julius Indongo amepokelewa kwa uzuri. Kwa hiyo kazi imebaki kwa mapromota kuweza kufanikisha pambano hili ili tuweze kushuhudia burudani ya kutosha. Lakini kingine, niandikie comment yako hapo chini. Je, haya mabadiliko ya mabondia mara kwa mara akiwa anajitokeza kwa upande wako unachukulia uzito gani? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.